Kufanya yote, lakini ukaona hapana, umenipa nafasi nisimame kwa ajili ya kutoa breakfast, nami sijafanya kwa uwezo wangu. Tunamshukuru Mungu. Asante Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu. Asante kwa nafasi nyingine ambayo Mungu umenipa kwa ajili ya kanisa. Mungu, angalia masikio yao yakapate kufunguliwa ndani kabisa, ili Mungu akapate kukiona kile ambacho umetaka kusema nao asubuhi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema yako iwe kwangu, neema yako iwe kwangu pia. Ukafumbe kinywa changu, bali kinywa chako kikaongee kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Yesu asifiwe. Nashukuru kwa umeme. Nataka Mungu anataka usikie sauti yangu. Leo ni siku ya Jumapili na kichwa cha somo langu la asubuhi kinasema kwamba ongeza thamani ya madhabahu yako ndani ili sadaka zitolewazo zipate kuleta majibu kwa watoaji. Ongeza thamani ya madhabahu yako ndani ili sadaka zinazotolewa, zinazoletwa kwako zilete majibu kwa wanaotoa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni sehemu au mahali palipo na uwepo wa roho. Panaweza kuwa ni roho ya kimungu au ya kishetani, lakini ni madhabahu. Sadaka ni matoleo kabisa, ni matoleo ya vitu au fedha, sadaka. Na hizo sadaka huwa, ili ziwe sadaka, lazima ndani yake kuwe na mshikamano au mwambatano wa roho. Nikitoa shilingi 500 kama zawadi, hiyo sio sadaka, lakini nikatoa kwa kushirikisha roho, iwe ni roho ya kimungu au ni ya shetani, nimeitoa ni sadaka. Sasa na wewe ukiila hiyo sadaka, hautakula kama mtu, utakula kama madhabahu. Sasa ole wako ule kama madhabahu alafu ni kuzidi nguvu, hapo ndio utaona, kwa sababu mimi nitakapokuwa natoa nitakuwa nimeinenea ile pesa nayokupa au kile kitu nachokupa. Sasa kile kitu ili kilete majibu kwangu, majibu chanya, inategemea na madhabahu iliyojengwa ndani yako, na ili kilete majibu hasi pia inategemea na madhabahu iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshatoa ufafanuzi wa sadaka na madhabahu. Sasa tukaangalie katika kitabu cha Wakorintho, tuizungumze madhabahu hii Mungu anayosema ni madhabahu na namna gani. Nataka tukaione hii madhabahu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi, ambalo ndilo mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu toka zamani lilikuwa linajengwa kama hekalu, lakini ndani ya hekalu kulikuwa na madhabahu, ambayo madhabahu walikuwa wanatoa sadaka za kuteketeza, na hawalikuwa watoi zile sadaka kwa ajili ya kuhani, walikuwa wanatoa sadaka kwa ajili yao. Anasema Mungu, mtu akiwa na kisonono, akiwa sijui na nini na kipele na nini, vyote hivyo vilitolewa sadaka, na sadaka zile zote zilikuwa zinamwakilisha Yesu. Sasa Biblia inakuja kutuambia katika kitabu cha Wakorintho, hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani. Hakai kwenye kucha, anakaa ndani. Sasa na mimi somo nasema kwamba ongeza thamani ya madhabahu yako ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu gani? Kama Mungu aliyekuwa anakaa kwenye mahekalu ya zamani leo amehama akahamia kwetu sisi, ina maana automatically na mimi ndani yangu kuna madhabahu ambayo itateketeza sadaka. Na mtu anapoleta kitu kwangu, kama kweli ndani yangu kumeongezwa thamani, ina maana ile sadaka itajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu gani? Baada ya Yesu kuingia msalabani, Biblia inasema kwamba alipokata roho pale pale mawasiliano au uhusika wa mahekalu kama nyumba yaliyokuwa madhabahu ukapotea. Wakasema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Baada ya kupasuka pazia la hekalu, na maana siri za ndani zikawa wazi. Sasa Mungu aona kwamba kwa sababu tena madhabahuni pale pamekuwa sio sehemu pasiri, akahamia ndani kwa mtu. Ndio maana huwezi kujua moyo wangu, kwa sababu ili ujue moyo wangu ni lazima utoe sadaka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue thamani ya, kwa mfano nikitaka kujua thamani ya mchungaji siwezi kuijua kwa kuongea naye. Nitakapompa kitu ndio nitajua huyu ndani yake kuna madhabahu gani. Bwana Yesu asifiwe. Nikikupa kilo moja ya unga wewe, kile kitakacho kutoka baada ya kuzungumza ile sadaka, kuizungumzia ile sadaka, ndio thamani ya madhabahu uliyoiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome katika kitabu cha Wafalme tujue hizi madhabahu zamani zilikuwa zinapandishwa thamani kwa namna gani. Somo letu nasema pandisha thamani ya madhabahu ndani yako. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 6 mstari wa 19 hadi 22 hadi 20, mstari wa 9, mstari wa 6, sura ya 6 mstari wa 19 hadi 24. Biblia inasema kwamba akaweka tayari 19, mstari wa 19, akaweka tayari chumba ndani katikati ya nyumba ndani, ili atie humo sanduku la agano la Bwana. Na ndani yake chumba hicho cha ndani mlikuwa na nafasi mikono 20,000 urefu na mikono 20 upana na mikono 20 kwenda juu kwake. Akaifunika na dhahabu safi, akaifunika madhabahu nayo kwa mwerezi. Hivyo Sulemani akaifunika nyumba ndani kwa sababu kwa dhahabu safi, akaitenga kwa mikufu ya dhahabu mbele ya chumba cha ndani, akapafunika na dhahabu, akaifunika nyumba yote kwa dhahabu hata ilipokwisha nyumba yote. Tena madhabahu yote iliyokuwa ya chumba cha ndani akaifunika kwa madhabahu. Akafanya ndani ya chumba cha akafanya ndani ya chumba cha ndani makerubi mawili ya mizeituni kwenda juu mikono 10, na bawa moja la kerubi lilikuwa mikono 5 urefu wake, na bawa la pili la kerubi mikono 5, mikono 5, mikono 10, mikono 10 toka mwisho wa bawa moja hata mwisho wa bawa la pili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati madhabahu zilizokuwa zinajengwa zamani, ili ziwekewe thamani kiasi kwamba yale pale wanapotoa sadaka ziteketezwe na zitoe majibu, walikuwa wanaweka chumba cha ndani. Wakijenga hivi hapo, nakata ukuta mwingine wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Wakikata ukuta wa pili hapa, kunakuwa na chumba cha ndani ambacho hicho haruhusiwi mtu yeyote kukijua isipokuwa kuhani. Na ndani ukikuta huku nje ambapo watu wanakuja kusubiria ili watoe sadaka zao, kuko na mabati kama hivi, lakini ndani kule kuna dhahabu, kumejengwa dhahabu, zimepambwa, zimewekewa vitu nakshi nakshi, mikufu, kiasi kwamba mtu anapopeleka sadaka, kitu cha kwanza anaona thamani ya ile madhabahu, alafu ndio anatoa. Wakati nilikuwa mganga wa kienyeji tapeli, nilikuwa nikiumwa hata mafua sitakiwi kumtibia mtu, kwa sababu Daktari, mimi ndio mganga afu niumwe mafua. Kwa hiyo najitahidi nitumie dawa za kukausha mafua papo kwa papo, ili mgonjwa anapokuja asinikute mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongeza thamani, lakini ilifika wakati nikawa tapeli wa kuwapa watu tajiri. Kwa hiyo inabidi nivae cheni za kali, saa kali, kiatu kikali, simu kali, kila kitu changu kiambatane na vile ambavyo navisema. Naongeza thamani ya madhabahu yangu, kwamba mtu akisema anataka utajiri akute utajiri kwangu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikienda kupanga gesti, sipangi gesti za vichochoro, napanga high level. Ina maana naenda classic sawa sawa na watu wengine. Nikitaka kuita Uber siiti bajaji wala pikipiki, naita taksi tena tinted, kwa sababu naipandisha thamani madhabahu ambayo iko ndani, ili yule anapokuja kwangu aione thamani. Sasa hayo ni mambo ya kiganga ambayo watu wanapambana kwa ajili ya kujenga thamani. Sasa kwa Mungu ni vipi tunajenga thamani? Angalia, Sulemani akaweka dhahabu katika madhabahu. Alipoweka dhahabu safi akafunika, kwa watu wanapokuja ndani kuweka sadaka au kabla hawajamkuta kuhani, kwanza wanaanza kushangaa na madhabahu. Sasa leo sisi hatujengi madhabahu kwa namna hiyo, sio mpaka tupande tubadilishe tuweke ukuta. Madhabahu ishamia moyoni mwangu, ishamia katika mwili. Nitaipamba vipi kwa madhabahu? Nitaipamba vipi ili iweze kutoa madhabahu, iweze kutoa? Unaipamba vipi madhabahu ili iweze kutoa majibu ya yule mtu anapokuja kukuletea kitu? Kesho arudi tena. Kwa nini? Haujawahi waza kwamba kwa nini huyu alinipa jana, leo amenipa, alafu mimi sijampa kitu chochote, ameleta kingine? Kwa sababu hatoi kwa mtu, anatoa kwa madhabahu na anapata faida. Unaweza kusema anapata sawa kama ni huruma, kumbe mwenzako anapata faida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaone jinsi gani saizi tunavyoweza. Zamani ilikuwa ni hivyo, saizi tunawezaje kuongeza thamani ya madhabahu ndani yetu? Kitabu cha Marko ile sura ya 9, kitabu cha Marko ile sura ya 9 mstari wa 2 na wa 9. Biblia inasema kwamba sura ya 9 mstari wa 2 mpaka wa 9. Biblia inasema kwamba hata baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana akawaleta juu ya mlima mrefu faragani peke yao, akageuka sura yake mbele yao, mavazi yake yakametameta meupe mno, jinsi asivyoweza dobi duniani kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, nao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwepo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hatujui la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika ile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huku, hawakuona mtu pamoja nao ila Yesu peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anaongeza thamani ya madhabahu iliyokuwa ndani yake, hakutakiwa kuambia mimi ni Yesu, nimetoka kwa Mungu, najua naweza kuponya wagonjwa, naweza kufanya nini. Akawachukua tu Petro, Yakobo na Yohana, twendeni huko. Kufika mlimani kwenye maombi, sio kwamba walikuwa wameenda kutembea, walikuwa wameenda kuomba, na inawezekana walifunga. Biblia inasema kwa kutoka mlima mrefu. Baada ya maombi ya muda mrefu, sura yake Yesu kageuka, mavazi yakageuka, na watu waliokuwa wakimwangalia Yesu hawakumwangalia yeye, wakamwangalia Musa, wakamwangalia na Eliya. Ghafla Petro akatoa maamuzi, kwa namna ulivyo basi tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Eliya na kimoja cha Musa. Kwa sababu gani? Madhabahu ikiwa imepambwa, wale wanaotoa sadaka hawatoi kwa ajili yako, wanatoa kwa Mungu ambaye yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kama ndani hamjajengewa madhabahu kukapewa thamani, watakupa wewe, na akikupa wewe watarudi kukusema, kwa sababu hakuna wanachokipata badala yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia watu hao walipomuona Yesu kwa sura ya kawaida, lakini Mungu kwa sababu Yesu amebadili, ameongeza thamani kwenye maombi, watu wale hawakuona Yesu, wakamuona Yesu, wakamwona Petro, wakamwona Eliya na Musa. Sikia kwambie, wakati Mungu anamtuma mama huyu kuja kunichukua Mikoroshini nikaishi kwake, nilipofika pale, kitu cha kwanza nilichokiwaza, huu ni mzigo. Watoto watatu, mama wanne na aliyezaliwa watano, bado mimi mwenyewe sita, familia ni kubwa, bado na watoto wake na yeye mwenyewe na mume wake, tutatoka tokaje? Kwa mimi nikaanza kupambana ni jinsi gani niendelee kuishi maisha ya nyumbani, kwamba nikiwa nikipata kitu nizidishe pale alipokuwa nacho. Nilipambana, hakika nilikosa. Kila nikifurukuta najikuta siwezi, naishia sukari, naishia chumvi, kila nikifurukuta. Sasa wakati mimi napambana ili niweze kufanya kama nilivyokuwa nafanya nyumbani, naye Mungu amemsemesha kwamba huyo sio mtu unayemhudumia, ni mimi. Sasa mimi napambana, kumbe yeye ana mzigo mkubwa ambao Mungu ameweka ndani, anasema huyo siyo yeye, ni mimi wanifanyia. Angalia sasa, mimi naangalia ule mzigo, yeye anakuja analia kwangu, mtumishi wa Mungu, naomba nisamehe. Inawezekana nilikukosea, inawezekana sikuona thamani yako, lakini nimemsikia Mungu akisema wewe ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ananiambia hayo mambo kwa kulia, na mimi nianze kuigiza kulia. Kwa mimi nilikuwa silii kwa sababu alichoniambia kwamba Mungu amemwambia mtumishi, ila mimi nilikuwa nalia kwa sababu gani? Nikose hata chumvi, mimi mtumishi Mungu, kwa kweli hakuna uwezekano. Kumbe wakati mimi najiona mimi peke yangu, yeye amepewa mzigo wa kumwona Mungu ndani yangu. Sasa hii madhabahu, kumbe yeye anapofanya afanyi kwa ajili yangu, anafanya kwa ajili yake, anateketeza sadaka ndani ya madhabahu iliyowekwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anapambana na mume wake akaja na mume wake akaona vile kama alivyoona yeye, akasema kwa kweli hawezi kuondoka hivi. Akatengeneza shati kama hili akanipa, nilikuwa sijaivaa kitenge. Sasa mimi natoka pale, anasema niache kitu, kumbe yeye anatoka pale anasema kwamba huyu hawezi kuondoka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongeza thamani ya madhabahu iliyo ndani, kwamba watu wanapotoa kitu ndani chako, wanapokupa wewe, wasichoke, waendelee kupata mzigo wa kukupa. Haina haja tulikotoka sisi tulikuwa tunatangaza matangazo, sadaka ya leo jamani ni 3,500, jamani jitahidini, 3,500 sio nzuri, ongezeni basi jamani. Kwa sababu hawa watu unaowatangazia kama ni taarifa za serikali basi watangazie. Unajua wiki iliyopita tulipata 3,500, lakini mchungaji kwa kweli jikwaa. Baada ya kujikwaa tukaenda kununua Panadol, sitoa hadi matumizi. Ukisema kwamba sadaka ya leo ni 3,500 alafu ishie hapo, watu watajiuliza imetumika kwa nini? Lakini madhabahu ukishakuwa umejenga ndani, haina haja ya kuwatangazia watu waongeze spidi ya kutoa, kwa sababu ndani yako kuko na madhabahu. Kwa Mungu atawashika. Kwani mimi nilikuwa nataka nije kwa huyu, sikuwa tatu, lakini Mungu amemshika kamleta kwangu, lakini imefika kwake bado kampa na mzigo kwamba mimi sio mtu, ni yeye. Angalia Yesu walipomuona watu wale wakasema kwa namna hii haiwezekani, tujenge vibanda vitatu. Sasa angalia, Yesu amekaa peke yake akiwa anataka wajenge nyumba tatu, ataishije hizo nyumba tatu? Kwamba wanapoona watu thamani ndani yako ndivyo wanapandisha cheo, wanakupa ukuu, kwa sababu sadaka unazotoa zinawapa majibu, kwa hiyo hawatachoka. Wanatamani waweke hiki hakitoshi, waweke hiki wanaona hakitoshi. Na Yesu akasema basi kwa namna hiyo msimwambie mtu. Kwa nini msimwambie mtu? Kwa sababu wewe ndio umeona kwamba wako Musa na Eliya, lakini nikienda kwa mwenzako anaweza kumuona na Ibrahimu, akaenda kumuona na nani na Elisha ndani yangu. Kwa wewe thamani ambayo iko ndani yako umeona watu wawili, lakini mwingine Mungu atamuonesha zaidi, atamuonesha Bwana huyu anatakiwa ajengewe ghorofa, sio vibanda tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umeongeza thamani. Hauwezi ukaongeza thamani ukiwa huko nje. Yesu aliongeza thamani akiwa kwenye maombi.
Natangaza hapa maombi ya usiku. Watu wengi wanasema tuko kuongoza thamani ya madhabahu katika kuomba, ndivyo thamani ya watu wanaokuona inakushushwa, wanaishusha. Kwa sababu gani? Vipi ukikutana mgonjwa huko ambaye anaumwa kichwa tu alafu ukashindwa kumponya, utasema ni walokole? Hamna, ni walokole. Kwa thamani yako inashuka nayo. Kwa mimi siwezi kukusumbua hata ukiwa saa 8, mtoto wangu anaumwa, nitajua nije nikuombe Panado. Nitaona thamani ya Panado kuliko wewe. Bwana, naomba tu Panado kwa kweli. Ah, nipe nikuombe. Ah ah, naomba Panado tu. Thamani yako ndio hiyo. Jitahidi kukaa na Panado ndani kwa mtindo, kwa sababu thamani haiongezwi kwa kuambia watu mimi ni fulani. Watakawaone baada ya kutoa sadaka wanapata nini? Sasa kuko sadaka ambazo nyingine watu wengi hawazajua. Tukaone kitabu cha Hosea sura ya 3. Hosea sura ya 3 tukaone hizi sadaka watu wengi wanazitoaga na zinatolewa. Biblia inasema katika kitabu kile cha Hosea sura ya 3, Bwana akaniambia, enenda na umpende mwanamke apendwaye na rafiki yake, naye ni mzinzi, kama vile Bwana awapendavyo wana wa Israeli, ingawa wanaigeukia miungu mingine na kupenda mikate ya zabibu kavu. Basi nikajinunulia mwanamke huyo kwa vipande 15 vya fedha na homeri moja ya shairi na nusu homeri ya shairi. Nami nilimwambia, utatawa kwa ajili yangu siku nyingi, hutafanya mambo ya ukahaba, wala hutakuwa mke wa mtu awaye yeyote, nami nitakuwa hali hiyo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 4, kwa maana wana wa Israeli watakaa siku nyingi bila mfalme wala mtu mkuu wala sadaka wala nguzo wala naivela wala kinyago. Baada ya hayo wana wa Israeli watarejea na kumtafuta Bwana Mungu wao na Daudi mfalme wao, na watamwendea Bwana na wema wake kwa hicho siku za mwisho. Mungu akamwambia Hosea, huyu ni nabii, nenda kamuoe mwanamke ambaye ana mume wake kabisa, ila hakikisha sasa, ili upandishe thamani yako, katumie dhahabu, katumie fedha, katumie nini, ili tu umchukue kwa mume wake uwe nayo wewe. Alafu mwanamke huyu kwa sababu ni mzinzi, ajapokuwa na mume wake, lakini ni mzinzi, ndio uhakikishe unampata. Kwa hiyo ukishampata huyu, hakikisha wewe mke wako na umfanye kwamba anapokuwa mke wako asichepuke tena. Kitendo kile kinamfanya kwamba asipochepuka basi itawalazimisha Waisraeli walioniacha mimi wakachepukia kwa waganga waache kuiabudu mizimu warudi kwangu. Kwamba wewe nimekufanya ni madhabahu ya kuteketeza, lakini ongeza thamani, thamani yako uiongeze kwa vipande vya fedha, kwa dhahabu, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba Mungu pia anaweza kumleta mwanamume au mwanamke ndani yako ambaye hajaokoka kabisa, lakini ili wewe umvute awe kwenye wokovu inategemea na thamani uliyoweka kwa Mungu. Umeweka thamani kwa Mungu kiasi gani ili yule mlevi mume wako aokoke? Tunashuhudia hapa, baba alikuwa mganga tena pekeche pekeche mayenke pekeche pekeche, lakini mama yuko kwenye hey, haleluya Mungu. Sasa hizi tunaona mchungaji ni baba. Kwa sababu gani? Nguvu za uganga zilikuwa zijashinda thamani ambayo mama aliiweka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kama angekuwa mama hana nguvu za madhabahu iliyojengwa ndani yake, mama ndio angekuwa mchimba mizizi saizi. Tusingekuwa na baba hapa kiroho. Angekuwa anachimba mizizi, mama yuko. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu nguvu ya mama ilimzidi. Sio kwa sababu alimwombea, hapana. Biblia inasema kwamba atakaye zini na kahaba ameambatana naye, mwili wake uko pamoja naye. Kwa hiyo akikutana na mlokole, mwili wake umeenda kilokole. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mlokole gani ambaye ataweza kumvuta huyo mwanamume wake mzinzi, mchawi? Ni yule ambaye ameongeza thamani. Hosea aliongeza thamani kwa hata alipokutana na kahaba, mwanamke mzinzi, akalazimika asiwe mzinzi kwa ajili ya Hosea. Na jinsi alivyoendelea kutokuwa mzinzi, Israeli yote waligeuka. Huyu mwanamke ni sadaka kama ya Yesu saizi, ambayo sadaka iko ndani yetu, imetolewa kwenye madhabahu. Mungu ameweka ndani yetu Yesu. Kwa hiyo ile madhabahu saizi ya Kiyesu yuko ndani yetu.
Yesu ukishakuwa naye, ina maana mtu yote akikutana na wewe kwenye ushauri, kwenye maneno, kwenye nini, akitoa sadaka yake kwako, ni lazima asikuone wewe, atamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza thamani ya madhabahu iliyo ndani yako. Ukishakuwa umeongeza thamani ya madhabahu iliyo ndani yako, ndipo Mungu anawapa majibu watu. Haina haja ya kusema kwamba mimi natafuta mwanamume nataka kuolewa, unajua nini na nini, mwanzo nilikuwaga na mwanaume anayekuja kwako, kwa sababu mwanzo mimi nilikuwaga na fulani, ataona mwenyewe, kwa sababu haina haja ya kumwelezea. Kisha kuja ndani yako kwanza, hataona kama wewe ushawahi kuona fulani na fulani, ataona utukufu wa Mungu uliozuka ndani yako. Kwa wewe utakaposema sijui mimi nilikuwaga na fulani na fulani, unapoteza tu muda, unajiharibia. Lakini Mungu kwa sababu uko naye ndani, yeye atamtambulisha huyo mtu kwamba huyu mtu unavyomwona wewe ndio wa kwanza, wewe ndio wa kwanza kabisa. Naye hata kuona ile thamani ya mwili, ataona thamani ya ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaongeza thamani kwa kuja tu kanisani bure. Ni lazima Yesu aliongeza thamani kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya ibada, ndio thamani yako inapanda. Hata ukaolewa na mtu mchawi kiasi gani, sijui dini gani, lazima atakufuata wewe. Mimi mwenyewe mke wangu alikuwa ashaokoka, mimi sijui. Niko huko Arusha napiga utapeli, nafanya nini, mke wangu hela, Yesu ni Bwana. Kwa nini? Aliongeza thamani, ndio akanifuta na mimi. Na mimi hata sikuhangaika, sikuhubiriwa kwa kweli kwamba wewe sijui Yesu anakupenda, nijikuta tu maono yananipeleka katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu la asubuhi ya leo ndio hilo. Mungu ametaka tuongeze thamani ya madhabahu ndani yetu, kwa sababu ziko sadaka zinazoletwa ni sadaka za mwanamume, zinategemea ili kumpata mwanaume kupata katika njia zako inategemea na wewe umeweka thamani vipi kwa Mungu. Ziko sadaka ambazo zinaletwa kama vitu ndani yako. Watu ili wasichoke kuleta vitu, inabidi wewe uongeze thamani. Unavyozidi kuongeza thamani ndivyo Mungu anavyozidi kuwatambulisha watu kwamba huyu sio yeye, mnanipa mimi. Hawachoki, hawawezi kuchoka kabisa. Wateja kwenye biashara yako hawatakuchoka kwa sababu ukishakuwa umeongeza thamani kwa Yesu, hata kazi unayoifanya watu wanaiongeza thamani. Kila mtu atakuamini huko, atajua na kusubiri. Nafikiri kazi ninazozifanya mimi hizi, watu wanasubiriana, vipi umemaliza kule nini? Yaani wananipa hela na wakati bado nina deni kubwa, kwa sababu hawaioni mimi, wanaona thamani ambayo iko ndani yangu. Na nikiwaambia saa 9 natoka, siulizwi kwamba unatoka unaenda wapi. Natoka saa 9 naenda kanisani. Wananiambia kwa nikishafika saa 9 wenyewe ndio wananiambia unaenda saa hizi mchungaji kanisani? Sasa naenda. Hawanitipita kwa sababu thamani niliyoiweka sijaiweka kwangu, nimeiweka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu watu wana, hata hapa tunasema tunatangazana wanawake mje, hakuna mwanamume anaweza kuruhusu karibia kanisani wakati mtoto wako akishaumwa tu wewe ndio wa kwanza kusema kwamba mtoto anaumwa, tutafute panado. Hujawahi hata muombea mtoto ili mume wako aone thamani ya kile kitu ambacho unakitumikia. Hawezi kukuachilia, hawezi. Lazima ongeze thamani ili hata mume anaposema nenda, anajua kuna faida. Hakufananishi na wanawake wengine, aone faida. Mtoto ameumwa kidogo saa 8 ya usiku, usianze kuhangaika na mshike mkono, piga maombi, arejee katika hali yake. Huyo mwanaume gani ambaye atazuia? Hakuna, hakuna. Lakini watu tumesha thamani. Kwa hiyo yale tunayoyaomba hayatokei kwa sababu ndani yetu hakuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba tusimame tuombe kwa pamoja, kwa sababu Mungu, mwambie Mungu, nataka niongeze thamani ndani yangu, thamani yangu, ili kila kitu ambacho kinakutana mimi kiteketezwe, ugonjwa uteketezwe, ubaya uteketezwe, maneno yateketezwe. Mwambie Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa mbinguni uliye juu, wewe ni mtakatifu uonekanaye siku zote.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama Baba, ulisema Bwana pandisha thamani ya madhabahu iliyo ndani yangu.
Asante Mungu kuongeza thamani hadi madhabahu ndani yangu.
Baba, pandisha Bwana thamani ya madhabahu yako ndani ya
Baba, pandisha thamani maisha yangu, pandisha thamani ya maisha yangu, pandisha thamani kwenye kazi zangu, pandisha thamani kwenye madhabahu iliyoko ndani.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pandisha Bwana madhabahu ndani, pandisha Bwana Bwana, maana umesema Roho anavyoshindwa kufanya kazi yako ukaweka ndani ya yetu.
Wewe ni Mungu wa madhabahu, katika jina la Yesu Kristo, pandisha thamani Yesu, pandisha thamani, pandisha thamani, pandisha thamani kwa damu ya Yesu Kristo, pandisha thamani Yesu.
Bwana Yesu
Mungu, ukapande juu sana, ukaonekane, ukathibitishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina
Tembea, tembea, tembea nami, tembea nami, ongeza thamani Yesu, ongeza thamani kwenye maisha, kwenye ndoa, ongeza thamani Kwenye ibada zetu, ongeza thamani, ongeza thamani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ongeza thamani kwenye vyeo zetu za kutumikia, ongeza thamani kwa damu ya Yesu, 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 kaa ndani yetu, kaa ndani yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Pandisha pandisha katika jina
Yesu kaa nami, Yesu kaa nami, Yesu kaa nami, Yesu kaa nami, ukashuke, uzungumze nami, uniongoze nami na watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pandisha thamani, pandisha thamani yangu, pandisha thamani ya kanisa, pandisha thamani ya mchungaji, pandisha thamani ya watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wa mbinguni, kwa kuwa Mungu umepandisha thamani zaidi, umetuweka kuwa uhuru zaidi, ututetee na kutuzidisha zaidi, katika jina la Yesu, amen.